Ahmad na Muhammad ni mtu huyo huyo mmoja tu. Mtume anasema inna liya asmaan, hakika mimi nina majina mengi. Ana Muhammad, jina langu la mwanzo ambalo ndo watu wamezoea kulisikia jina hilo, naitwa Muhammad. Na Muhammad maana yake ni mshukuriwa, msifiwa, muhimidiwa, ambaye kwa vitendo vyake vizuri vingi atakavyovitenda watu kila mara watamwambia tumekushukuru, asante. Kwa wingi wa maneno haya ndo akaitwa Muhammad. Ana Muhammad, mimi ni Muhammad. Ana Ahmad, na mimi vile vile naitwa Ahmad, na maana ya Ahmad ni ahmaduhum li rabbil alamin, ni yule ambaye anamshukuru Mungu kuliko viumbe wote wengine. Kwa hiyo yeye katuzidi Mtume Muhammad katika kutoa ufasaha wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, ndio anaitwa Ahmad, yani ahmaduhum lillah, anayewashinda wote kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ana almahi, na mimi naitwa mwenye kufuta. Almahi pia ni jina la Mtume Muhammad. Wa ana almahi alladhi yamhu Allahu biya al-kufra, na mimi ni kifutio ambacho Mwenyezi Mungu anafuta kwa kunitumia mimi ukafiri. Nilikuja watu wanaabudia masanamu, nilikuja watu wanaabudia mizimu, nilikuja watu wanaabudia pango, nilikuja watu wanaabudu vigogo vya mitende. Vyote hivi Mwenyezi Mungu kafuta ukafiri wake kwa kuletwa kwangu mimi. Kwa hiyo mimi ni mahi alladhi yamhu Allahu biya al-kufra, ni kifutio cha ukafiri ambao umeelekea au umezagaa na kuenea katika dunia. Wa ana al-hashir, na mimi vile vile ni yule ambaye yuhsharu nnasu ala qadami, siku ya kufufuliwa watu wote watafufuliwa, watanifuata mimi ninakokwenda. Kwa hiyo watu watafufuliwa wote, athari zao watanifuata mimi, na ile shafaa ya kuwaombea kuhesabiwa mimi ndo nitakaitangaza mbele ya Mungu. Wa ana al-aqibu fala nabiyya ba'di, na mimi ndo wa mwisho, hakuna mtume atakayekuja baada yangu. Ana al-aqib, mimi ni mtume ambaye atakuja kuwa mtume wa mwisho. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin, hakuwa Muhammad ni baba wa yeyote katika wanaume wenu, lakini ni mtume wa Mungu na ni mwisho wa manabii. Kasema mwisho wa manabii kwa sababu akiwa mwisho wa manabii atakuwa ni mwisho wa manabii na ni mwisho wa wale wanaitwa rusul. Kwa hiyo mtume ni mwisho wa mitume yote, la nabia wala rasula baada rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ujaji wangu ulitangazwa mpaka na viumbe vingine. Siku moja, bainama ra'in yar'a al-ghanam, alipokuwa mchungaji anachunga ng'ombe, anachunga mbuzi na makondoo huko katika msitu na majabali ya Makka, anasema idha arada ala shatin adhib, mara akatokezea mbwa mwitu kutaka kuwahujumu wale kondoo. Mbwa mwitu akatokezea kwa ghafla, akamwona kondoo kakaa pembeni, yuko peke yake, akamtokezea. Fa arada an yuhajimaha, mbwa mwitu akataka kumhujumu mbuzi. Baada ya muda mchache, fahala arrai baina dhibi wa baina sha, akatokezea yule mchungaji wa kondoo wale, akampinga yule mbwa mwitu kumchukua kondoo alokuwa yuko peke yake. Faqala dhibu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mbwa mwitu akazungumza maneno akasema, ala tattaqillah ya ibna Adam, ewe mwanadamu we, Mbwa mwitu anasema, anamzungumzia yule mchungaji anayechunga kondoo na mbuzi. Ya ibna Adam, e mwanadamu, ala tattaqillah, hivi huna hata haya ya kumwogopa Mwenyezi Mungu? Atahulu baini wa baina rizqin kana qad saqahu Allahu ilayya, hivi hivi unaninyima, unanipotezea riziki yangu ambayo Mungu alikuwa ameniletea. Yule bwana akashangaa, akasema alajab yatakallamu dhibu bikalami lins. Leo mara yangu ya mwanzo kusikia mbwa mwitu anazungumza kama wanadamu wanavyozungumza. Mbwa mwitu kazi yake kutoa sauti, leo anasema kwa ufasaha maneno kama tunavyosema sisi wanadamu, wanasema ajab, mbe riziki yangu hii. Mbwa mwitu anasema mbuzi alikuwa tayari mimi nimemtia katika makucha yangu, fajita, umekuja wewe, farakta baini wa baina, umetuweka mbali mbali mimi na windo langu ambalo ni riziki yangu Mungu amenipa. Ala tattaqillah, una huruma wewe, humuogope Mungu, mimi nitakula nini? Yule mchungaji akasema, aliposema maneno yale kwamba huyu bwana mbwa mwitu huyu anazungumza maneno kama ya wanadamu, mbwa mwitu akasema bal a'jabu min dhalika saakulu lak, usishangae hilo tu, mimi nitakwambia la ajabu kuliko hilo. Haniambie ni lipi la ajabu kuliko hilo? Akasema Muhammad ibn Abdillah yuhaddithu an-nasa bima salafa min al-anba. Huko unakokwenda huko kuna mtu anaitwa Muhammad ibn Abdillah anawahadithia watu habari zilizopita zamani, anawapa watu kama kwamba alikuwepo wakati huu. Je, ni ajabu? Si ajabu hii? Yule bwana akaondoka mpaka kwa Mtume Muhammad, akamwambia Rasulullah, nilikokuwa nalisha mbuzi wangu kondoo wangu, akatokezea mbwa mwitu mmoja akataka kumla mmoja wao. Bahati nzuri nikatokezea nikamzuia asile. Akasema maneno kama anavyozungumza mwanadamu. Mtume akamuuliza akakwambia nini? Akasema ya ibna adam ala tattaqillah atahulu baini wa baina rizqin kana qad saqahu Allahu ilayya. Mtume akasema innahu la shartun min ashrati saa. Ni kweli kabisa, na hiyo ni moja katika alama za Kiyama, na hata wanyama wanashuhudia kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo mwenye kitabu cha Barzanji anasema nataqat kullu dabba liquraishin bifisahi alsuni alarabiyya. Hakukosea aliposema maneno yale, wala sio kwamba alikuwa anaota tu akisema wanyama wa Quraishi walizungumza kwa ufasaha kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa kweli. Sio porojo zile kutoka kwa Barzanji, si porojo, bali ni mahadithi zilizopokewa kwamba wanyama walizungumza kwa maneno ya wanadamu kwa ndimi zao za ufasaha. Muhammad ibn Abdillah yuhadithu nnas bi akhbar allati madat, anawaambia watu habari ya mambo yaliyopita. Nimekuchukua katika hadithi hii ndugu yangu Muislamu kwa sababu nataka nikutajie baadhi ya shamail na miujiza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana nimekuhadithia kwa kirefu, kwa kifupi hadithi ya mbwa mwitu alladhi nataqa bifisahi alsuni alarabiyya, kwamba mbwa mwitu kaweza kusema shahadatan kuhusu utume wa Bwana Mtume. Je, Bwana Mtume alikuwa na miujiza? Je, mtume wetu Muhammad ni miujiza gani alokuwa nayo, ili upate kumjua zaidi na kumsehema na kumpelekea habari hizi mtume kwa wale wasiokuwa Waislamu na kuwafahamisha kwamba mtume ni kiumbe gani na ni mtu gani. Chukua baadhi ya hizi qabasati min mu'jizati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ibn Abbas anasema lamma balagha Rasulullahi almadinata, alipofika mtume katika nchi ya Madina, jaat ilayhi qaumun min alyahud, Likuja kabila la Yahudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia ya Muhammad, in kunta nabiyan min Allahi haqqan wa sidqan, ikiwa wewe ni mtume kweli kutoka kwa Mungu na Mungu kakutuma, fanahnu sanasaluka an khamsati ashya, basi sisi tutakuuliza mambo matano. Mambo matano hayo, wa in ajabtana anha, ukitujibu, saufa nattabi'uk, tutakufuata, tutaamini kwamba wewe ni mtume wa kweli. Lakini ikiwa ni kweli kwa yale unayotuhadithia, ukishindwa kutujibu, tutajua kwamba wewe ni kadhibun, ni muongo, na unatafuta jina kwa kujiintroduce kwa watu kwamba wewe ni mtume. Mtume akamwambia, salu ma badalakum, ulizeni mnalotaka kuuliza, lakini tumweke Mungu shahidi kwamba mkisema mnayoyasema na maswali mkiuliza nikiwajibu, mtaamini kwamba mimi ni mtume na mtasilimu. Wakasema Allahu ala ma naqulu wakili, tumemweka Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo tunayozungumza kwamba ni wakili wetu. Mungu ndo wakili wetu, ikiwa utasema ukweli tutakufuata. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akajiandaa. Wakauliza suala la kwanza, wakamuuliza Mtume, ma alamatu nabii annabii al-ummi, yule mtume ambaye hajui kusoma wala kuandika, nini alama yake? Wakasema alamatuhu annahu tanamu ainahu wala yanamu qalbuhu, alama yake mtume huyu macho ndo yanalala, lakini moyo wake uko macho, haulali abadan. Wakasema sadaqta, hilo tayari umepata na ni kweli kabisa. Na mtume ndivyo alivyokuwa, kana tanamu ainahu wala yanamu qalbuhu, alikuwa mtume akilala ni macho tu ndio yamelala, lakini moyo uko macho, haujalala, haupati usingizi. Na hivi ndio nyoyo za mitume zinavyokuwa. Akaambia amma thani, ulizeni la pili. Wakasema jambo la pili, malladhi harrama Israilu ala nafsihi, ni jambo gani ambalo Israil kaharimisha juu ya nafsi yake na kilikuwa ni kitu cha halali juu yake? Israil ni Nabii Yaqub. Kuna mambo aliharamisha huyo Yaqub. Sasa mambo gani hayo? Mtume akasema antum ta'lamuna anna Israila marida maradan shadidan hatta nadhara lillahi nadhran anna Allaha idha barra'ahu min al-amrad sawfa yuharrimu ala nafsihi ma yatibu li nafsihi min al-lahmi wash-shurbi. Nyinyi mnajua kwamba Mtume Yaqub alipata maradhi makubwa, kisha akaeka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, ukiniponya maradhi nilokuwa nayo, basi nakuahidi nadhiri ninayoiweka, zile nyama ninazozipenda za ngamia na maziwa yake sitokula tena, itakuwa haramu kwangu mimi. Kaeka hiyo ni nadhiri, na nadhiri ni moja katika mambo ya wajibu. Ukiweka nadhiri nitafanya kitu fulani, basi ujue ni lazima utekeleze. Kuna watu wanaona ni vitu vya kawaida tu, na ikanadhiri mimi nikipata jambo fulani nitafanya kitu fulani, baadaye hafanyi. Wewe unadaiwa mpaka ukifa. Nadhiri kwamba mtoto akizaliwa wa kiume nitafanya jambo fulani, ni nadhiri hiyo. Nitafunga siku tatu, ni nadhiri hiyo. Na saumu ya nadhiri ni lazima, ni faradhi, ni lazima utekeleze. Wewe umeweka nadhiri. Kwa hiyo anasema Israili akaeka nadhiri kwamba iwapo nitapona maradhi haya, ngamia sitokula wala maziwa ya ngamia sitokula. Mwenyezi Mungu akamponya na akaacha kula vitu hivyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema kullu ta'ami kana hillan li bani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-Taurah qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Ndio hivyo vitu alivyoharamisha Yakobo. Kila chakula kilikuwa halali kwa Bani Israili isipokuwa alichoharamisha mwenyewe baba yao Israil juu ya nafsi yake. Nini? Ngamia na maziwa yake. Hilo ni jambo la ngapi? Jambo la pili.
Asema jambo la tatu, akhbirna an ma'i rajuli wal mar'a, tueleze kuhusu manii ya mwanamke na ya mwanamume, na kwa nini mtoto anakuja mwanamume na mara nyingine anakuja mwanamke, jambo gani linafanya fanya hivyo? Mtume akasema, taalamun anna maa ar-rajul abyad ghalidh wa maa al-mar'ati asfar raqiq, fa idha ghalaba ma'u ar-rajuli ala ma'i al-mar'a jaa alwaladu minhu washabahu minhu, wa idha ghalaba ma'u almar'ati ala ma'i ar-rajul jaa alwaladu minha washabah minha. Mtume anasema maji ya mwanamume mnayajua, maji hayo ni meupe na ni mazito, ghalidh kidogo yako strong, na maji ya mwanamke ni rangi manjano na vile vile ni raqiqi, ni mepesi. Na yanapozidi maji ya mwanamume kuyazidi maji ya mwanamke, ndipo anapokuja mtoto wa kiume na akawa na shabahi, yani sura na kufanana kama babake. Na yakizidi maji ya mwanamke kumzidi maji ya mwanamume, ndipo anapokuja mtoto amefanana na mamake, na vile vile shabahi inakuja, anawezekana akaja mtoto wa kike. Kawapigia mifano midogo. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Maji hushinda maji mengine kwa sababu mtoto hutengezwa kutokamana na maji ya baba na ya mama. Falyanzur linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min baini sulbi wataraib. Alsifu Mwenyezi Mungu hapo, anasema maji anayotengezwa nayo mwanadamu, mimi na wewe, yanatoka katika uti wa mgongo wa mwanamme na mbavu na mifua, na mifupa ya kifua ya mwanamke. Kwa hiyo maji ya mwanamume yanatokea huku mgongoni na maji ya mwanamke yanatokea katika mbavu na katika mifupa ya kifua. Hapo ndipo yanapotoka na yanachanganyika, unatengezwa wewe na mimi, lakini yanapita katika sehemu gani? Saidina Abubakar anamwambia Kisra, ya Kisra, limadha tatakabbar ala Allah, ewe Kisra, kwa nini unafanya kibri juu ya Mwenyezi Mungu? Atadri min aina anta, unajijua unatoka wapi wewe? Anta alladhi nazalta min batni ummik marratan wa qabla dhalika nazalta min sulbi abik majra albaulain, wewe umepita katika njia mbili zinazopita mkojo. Wewe na mimi tumetoka katika njia mbili hizo. Umeshuka kutoka katika njia ya babako kunapita najis, na njia uliotoka katika kwa mamako vile vile ni njia ambazo zote ni njia za najis. Wewe usifanye kibri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya, tuambie jambo la nne Muhammad. Mtume akasema ulizeni jambo la nne. Wakasema tunakuuliza kuhusu hii radi. Ma huwa radu, ni nini radi? Mbona tunasikia zogo tu mvua ikinyesha? Akaambia innahu malak, huyo ni malaika huyo, muwakkalun bisahab, ni malaika ambaye Mungu amempa kazi ya kupeleka viwingu vya mvua. Kwa hiyo anavipeleka, anavirudisha, anafanya kazi yake. Ndio maana kunapatikana zogo kama hilo. Huyo ni malaika, ni kazi yake hiyo. Akamwambia wama hadha sauti, akasema hadha sautuhu, na hiyo sauti mnayoisikia hiyo ni sauti yake, huyo ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Ndio yusabbihu ar-ra'du bihamdi, anatoa tasbihi zake. Akamwambia limebaki suala la mwisho, man sahibuka ya Muhammad? Suala la mwisho tunakuuliza, sahibu yako ni nani we Muhammad? Kwa sababu kila mtume ana sahibu yake, we sahibu yako nani? Mtume akasema sahibi Jibril, sahibi yangu ni Jibril alayhi salam. Akaambia mkisema huyo, mimi ndo mtume ambaye amenijia wa mwisho na alikuwa akienda kwa kila mmoja katika mitume waliopita. Kwa hiyo sahibi Jibril, sahibi yangu ni Jibril, wa huwa alladhi yursiluhu Allahu ila anbiyaihi wa rusuli, na yeye ndo sahibu wa mitume wote wanaokuja. Wakasema dhaka aduuna, basi huyo ndo adui yetu sisi. Ingekuwa umesema kidogo sahibuka Mikail sahibu almatar warizqi warahma, Tungesilimu hapa hapa, lakini maadamu unasema sahibi yako Jibril, basi hatukufuati tena, na yote uliouliza ni ajwar, tumekupinga Muhammad, basi mimi na wewe. Wakaondoka. Mtume akawaita akauliza, nielezeni kwa nini mnamkataa Jibril? Wakasema kwa sababu huwa sahibu harbin, huwa sahibu mautin, huwa sahibu qatlin wa qital, yeye ndo mtu wa vita, yeye ndo mtu wa kugharikisha, yeye ndo malaika wa kuja na balaa zote, kumbe ndo sahibi yako. Kwa heri Muhammad. Zikashuka aya, man kana aduwan lijibrila fa innahu nazzalahu alayk, man kana aduwan lijibril fa inna Allaha nazzalahu alayk. Nasema yeyote ambaye ni adui wa Jibril, basi fa innahu nazzalahu ala qalbik, yeye Jibril ndo aloiteremsha Qur'ani katika kifua chako ili ipate kuwa mwangaza kwa watu wote na nuru kwa Waislamu. Man kana aduwan li Jibrila, ajijue mapema yoyote atakayekuwa kwamba ni adui wa Jibril, basi Jibril ndo aliyoiteremsha Qur'ani kwako wewe kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hudan, iwe ni uongofu na iwe ni rahma lilmu'minina, kwa watu walioamini. Kwa hiyo na Mwenyezi Mungu, man kana aduwan lillahi wa malaikatihi wa kutubihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lilkafirin. Man kana aduwan lillah wa Jibrila, mwenye kuwa ni adui wa Mwenyezi Mungu na Jibril wa Mikala na Mikail, fa inna Allaha aduwwun lilkafirin, wajue kwamba Mungu ni adui wa makafiri na Mungu atakuwa adui yao hapo ulimwenguni mpaka kesho akhera. Sasa wanasemaje kuhusu suala hili? Akawaita akawaambia, Mwenyezi Mungu ameniteremshia maneno, anasema man kana aduwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah musaddiqan lima baina yadayhi wa hudan wa bushra lilmu'minin. Wasomee hayo maneno wayasikie Muhammad. Akawakusanya Mayahudi akawaambia, man kana aduwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah. Huyo Jibrili hajaja mwenyewe kwa nafsi yake, nazzalahu ay nazzala alquran ala qalbika, katika kifua chako, biidhni man? Biidhnillah, musaddiqan, na hiyo Qurani na maneno yote yanasadikisha kwa yale yaliyokuwa nyuma yake. Wa hudan wa bushra lilmu'minin, ni bishara, ni rahma, hudan wa rahma, vile vile ni uongofu kwa waumini. Muhammad alipowatangazia Mayahudi wakakataa kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni nani aliyomwambia habari hizi Mtume Muhammad? Ni miujiza kutoka kwake. Mtume hakusoma, Mtume wala hajui kuandika, lakini habari za watu waliopita, habari anazoulizwa zote alikuwa anajibu kama msomi maarufu. Lakini Mtume Mwenyezi Mungu anasema laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin, habari za watu waliopita kama Yusuf na ndugu zake ni miujiza kwa Mtume Muhammad, kwa wale wanaotaka kujua. Walipomuuliza Mtume Muhammad habari za Yusuf, akawaambia, wakati Muhammad hakusoma, ayatun lisailin, kuna miujiza hapo ndani. Mayahudi hawa hawa ikawa wanakwenda hatua hatua kutaka kummaliza Mtume, na bado walikuwa wakionyeshwa miujiza. Katika vita vya Khaibar waliuliza Mtume Muhammad anapenda nyama aina gani? Wakaambiwa anapenda nyama ya mguu wa mbuzi. Wakatayarisha nyama ya mguu wa mbuzi, wakaitia na sumu, wakasema tutajua leo kama ni mtume kweli au ni muongo. Wakati wa vita vimemalizika, wakamletea zawadi ya mguu ule. Mtume Muhammad akala nyama ile, kumbe ina sumu. Nyama ikamjulisha Mtume kwamba mimi nina sumu. Mtume akamwambia ijma'u lyahuda man kana, waandaeni Mayahudi wote walikuwa hapa, wote wakusanyeni mahala pamoja. Wakakusanywa wale Mayahudi waliokuwa pale mahala pamoja. Mtume akawaendea akawauliza, man abukum, ni nani baba yenu? Wakamdanganya Mtume akasema abuna fulani, baba yetu ni mtu fulani. Mtume akasema kadhabtum, mmesema uongo.
Walakin fulan ibn fulan huwa abukum, baba yenu hasa ni fulani ibn fulan ibn fulan. Baba yenu sio huyo mlomtaja, baba yenu ni kadha ni kadha ni kadha. Wale Mayahudi wakasema sadaqt, ni kweli. Akauliza, inni sailukum an shay'in hal tasduqunani, mimi nitakuulizeni jambo, je, mtaniambia ukweli? Wale wakasema naam, tutakuambia ukweli Muhammad, kwa sababu tunajua tukikudanganya utajua kama ulivyojua kwamba baba yetu sie tulokuambia ni yule mwingine. Akaambia basi, man ahlun nar, nielezeni ni wepi watu wa motoni. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza ni yupi mtu wa motoni na ni wepi watakaokaa motoni. Mayahudi wakasema nahnu sanamkuthu fi nnari yasiran thumma takhlufunana, sisi Mayahudi ndio tutakokuwa watu wa motoni, lakini kwa muda mchache, alafu mtakuja nyinyi mtakaa milele. Wanasema, wanamwambia ukweli Mtume Muhammad. Mtume akasema kadhabtum, hamjasema ukweli. Ihsau fiha, nyie mtakaa milele motoni. Wala nukhlifakum, hatutokuja sisi kukubadilisheni, mtakaa, kwa sababu ndio dhana yao kubwa. Waqalu, anasema lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, hatutoingia motoni isipokuwa kuna siku chache tu. Siku gani? Zile tulizotengeza ng'ombe wa dhahabu kisha tukamwabudu yule ng'ombe, Mungu akakasirika. Kwa hiyo zile siku 40 au siku ngapi Musa alizokuwa hayupo, kenda zake kwa Mungu wake, tukaabudu ng'ombe, zile ndio siku zetu za kuchomwa tu. Nahnu namkuthu yasira, kwa hiyo muda wetu mchache, thumma takhlufunana, nyie mtakuja mtakaa milele katika huko. Mtume akasema la, pia hapo hamjasema ukweli. Ukweli ni kwamba nyinyi mtakaa huko milele. Kisha Mtume akawauliza, malladhi hamalakum ala an tadassu summa fi ta'am, ni kitu gani kilichokubebeni mpaka mutie sumu katika nyama? Wakasema tulijiambia wenyewe Muhammad, in kunta nabiyan sawfa yukallimuka al-lahm, ikiwa wewe ni mkweli nyama itasema nawe kwamba mimi nina sumu. Wa in kunta kadhiban, ikiwa wewe muongo, istarahna minka, sisi tutapumzika baada ya wewe kufa. Na tumeona kweli nyama imekwambia. Sasa mnaniamini? Asema la, maadamu wewe si Myahudi hatukuamini. Ingekuwa wewe ni Myahudi tungekuamini. Kwa hiyo wamemkataa Mtume tu kwamba yeye hakuwa Myahudi, alikuwa Mwarabu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa siku moja yuko nyumbani kwake, wakamwalika Mayahudi kwamba tuna jalsa muhimu na katika VIP tunaowaalika wewe ni mmoja. Mtume akapata mwaliko, akachukua joho lake akavaa, kenda kwa Mayahudi. Njiani alipofika kule, Mayahudi wamepanga mmoja aende juu ya nyumba akamate jiwe kubwa akae pale mahali ambapo Muhammad atakaa chini, yeye asimame juu, aachilie jiwe kwa nguvu juu ya kichwa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikishamwangukia itaambiwa bahati mbaya tu, kulikuwa kuna watu wanajenga huko, kwa hiyo itakuwa Mtume kauawa kwa bahati mbaya. Nani atatulaumu? Bwana Mtume akaalikwa, anakwenda hajui amepanga nini. Njiani Jibrili ameshuka, amemwambia Muhammad, irji min haithu atait, rudi huko huko ulikotoka. Hawa wana njama, wamepanga wakumalize siku ya leo. Mtume akageuka pale pale akarudi. Wale wakamwambia, vipi Muhammad, sisi tumesikia una tabia nzuri, anayekualika unakwenda, mbona unarudi? Akamwambia basi siji tena, nimeshajua mmepanga kitu gani. Fadhaha Allahu umurahum, Mungu akafedhehesha mambo yao akayaweka wazi. Ndio maana walikuwa wana hasira na Jibril, kwa kuwa mipango yao yote Jibril alikuwa anakuja walikuwa hawampendi malaika Jibril. Mungu akawaambia, man kana aduwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah. Sasa miujiza ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliwafanya watu wengi kumkubali, na hii hasa tunaizungumza kwa wale wasiokuwa Waislamu ambao wanatusikia, kwa sababu yuko Mkristo mmoja anasema mtume wenu hana miujiza kama vile Mtume Isa, lakini ni ule kutosoma historia ya watu wengine. Unajua, na sisi tunahitajika kuzisoma historia za watu wengine tupate kujua wanazungumza nini, na wao wanapaswa kusoma historia za Kiislamu.
Na watokee watu wawaambie huyu ndo Mtume Muhammad, sio yule mnayemjua nyinyi. Kwa ukweli hasa hakuna mtume ambaye miujiza yake iko ya waziwazi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi tunamtajia baadhi ya miujiza ya bwana mtume, kama anasikia atapata kusikia, ataona kwamba kweli Muhammad alikuwa na miujiza. Katika sulhi al-Hudaybiyah anasema Sayyidina Jabir ibn Abdullah, atasha an-nasu fi al-Hudaybiyah wa lam yakun hunaka ma'un illa wakratun baina yaday rasulillah. Watu walikuwa na kiu kali mno na hakukuwa na maji isipokuwa chombo kidogo tu kama buli au chombo kama kibesen kidogo tu, na alikuwa nacho chombo hicho Mtume Muhammad. Kwa hiyo watu wote walikuwa pale, maji ilikuwa hawana. Ikafika wakati wa kutawadha ili wapate kusali, ukawa hakuna maji wala ya kunywa wala ya kutawadha. Mtume akawa anatawadha katika chombo kile. Baadaye anawaona Waislamu wote wamemjia yeye. Sasa wote watatawadha katika maji yale lita moja tu au mbili. Akawauliza, madha turidun, kumetokea nini? Kaambia Rasulullah, atashna, tumepata kiu. Walaisa hunaka min ma'in illa wakratun baina yadai, hicho chombo kidogo ulichokuwa nacho wewe ndo maji ambayo sote tunayataka hayo hayo. Kweli tutatosheleza? Na sisi tuko watu wangapi? Tuko watu 1500. Watu 1500, chombo hicho kimoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatawadha yeye yale maji. Baadaye anasema Jabir ibn Abdullah, fawadaa ar-rasulu yadahu fi wakratin, Mtume akaweka mkono wake ndani ya chombo. Wa akhadha almau yatafajjaru min baini asabihi kaluyun, maji yakawa yanatoka katika vidole vyake kama mto. Watu wakaitwa, haya njoni maji tayari. Mtume ameweka tu, watu wakachukua yale maji yanatoka katika vidole vyake. Vidole vya Mtume imekuwa kama mabomba ya maji alayhi salatu wassalam. Maji yakatoka, watu wote wakanywa. Akaulizwa Jabir na mwenye kumsimulia hadithi hii, kam kuntum yaumaha, mlikuwa watu wangapi kwani mpaka mmekunywa maji yote ya maji yalikuwa yanatoka katika mikono ya Mtume? Wasema wallahi lau kunna mi'ata alfin lakafana alma, tungekuwa watu 100,000 yangetutosha. Walakinana kunna 1500, tulikuwa watu 1500 wote wamekunywa maji hayo, yani 1500 wote walitoshelezeka kutokamana na maji yaliyotoka katika vidole vya Bwana Mtume. Sasa niambie, tanki la maji lilikuwa wapi wakati vidole vinatoa maji? Alikuwa kahifadhi maji hayo Mtume wapi sallallahu alayhi wasallam? Ilikuwa ni miujiza yake Sayyiduna Muhammad, miujiza ya Mtume. Umeona kule wanyama wanazungumza, bali sio mnyama mmoja tu, sio mbwa mwitu tu, bali ngamia alikuja kuzungumza. Mtume amekaa na sahaba ridwanullahi alaihim, mara ameingia ngamia haraka haraka mpaka katika kichwa cha Mtume. Ngamia akawa kama anasema na Mtume siri. Sayyiduna Muhammad akamwambia, ama innaha la tashku, mnajua nini anachozungumza ngamia? Ananishtakia, analeta lawama na mashtaka kwa watu waliokuwa wanamfuga ngamia huyu. Ananiambia wamembebesha mizigo, wamempiga mikwaju, hawampi chakula cha kutosha, wanamfanyisha kazi ngumu. Angalia ngamia anasema na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anakuja amejua kwamba hapa kwa Muhammad ndo rahmatun lilalamin. Akwambia Mtume ni rahma liladamiyin, so wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, tumekutuma Muhammad we ni huruma kwa viumbe wote mpaka kwa wanyama. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye akasema sema na ngamia pale pale katika sikio lake. Ngamia anasikiliza, anamsikiliza Mtume, alafu anatikisa masikio yake kwamba anasikia unasema nini. Anatikisa masikio yake na kichwa chake kwamba nimekusikia ya Rasulullah. Basi Mtume akaondoka pale. Baadaye wakaingia wale watu wanamtafuta, Akaambia nyinyi ndo watu wa ngamia huyu? Akaambia naam ya Rasulullah. Akaambia ngamia kanishtakia. Kwa nini mnafanya hivyo? Akasema nini ya Rasulullah? Mikwaju mnampiga kwa wingi, chakula hamumpi cha kutosha, mizigo mnambebesha, hamumpi hata kupumzika, na leo mmetaka kumchinja, ndio maana kakimbilia hapa. Hamjatosheka?
Amewasikia kuanzia usiku wote wanapanga njama ya kumchinja. Kesho bwana ndio siku yake ya kumchinja. Mtume anasema hata ukichinja, unasema idha qataltum fa ahsinu alqitlata wa idha dhabahtum fa ahsinu dhabh, mkiua uweni vizuri. Kama kuna mtu amethubutikiwa katika sheria ya Kiislamu auawe, basi hata kuuawa kwake sio kuuawa tu vibaya vibaya. Mkiua uweni vizuri, na mkichinja chinjeni vizuri. Akasema waliyuhid ahadukum, na mmoja wenu achukue makali katika kichwa chake, kisha isra bilmururi alai, kata haraka haraka katika koo yake, waliyurih dhabihatahu, na ampe furaha, ampe afueni, ampumzishe yule anayemchinja, kwamba mchukue mchinje haraka haraka, usimchinje dakika 10 nzima wewe unachinja kuku, tunapitisha kidogo kidogo kidogo. Na mara nyingine mtu anapiga kisu mbele ya jogoo, kamkamata huku na kisu anakitia makali, leo supu leo, leo supu leo, anamuonyesha yule jogoo kisu, unakiona hiki, unakiona? Na yule nyama binadamu anajua na mnyama pia anajua. Anasema warehemuni wanyama, fa innaha tahissu kama tahissun wa tabki min ghairi dumu'in kama tabkun, hao wanyama wanahisi kama mnavyohisi na wao wanalia pia bila ya kutoa machozi kama nyie mnavyolia. Sasa nini maana ya kuchukua kisu kwa kinoa mbele ya jicho lake? Oh, leo utakuwa kitoweo leo, leo hivi, na mbuzi anaona jicho kalitoa na hivi na hivi. Basi unatakana kumpumzisha, tia makali, baadaye pitisha haraka haraka, unamchinja. Kwa hiyo ngamia aliposikia habari ile ndo amekuja kwa Mtume kushtaki. Wale wakamwambia Rasulullah, maadamu ngamia kaja kukupa habari tulizopanga sisi, tunakupa wewe zawadi. Utakwendaje kumchinja ngamia alikuwa kashtakia kwa Mtume? Hata atalika huyo, watu wataogopa. Ngamia akasema na Mtume, tunakupa wewe ya Rasulullah. Akamwambia basi, kama mmenipa mimi na mimi nimemwacha huru ngamia huyu, nenda unakotaka kula katika ardhi llahi alwasia. Na ngamia yule huyo akatoka akaenda zake. Sahaba akashangaa, Mtume anazungumza na wanyama. Bali wengine walikuja kumshtaki Mtume, kumshtakia ngamia wao anakataa kubeba mizigo kwa jeuri, wakampiga mabakora, wakampiga mabakora, ngamia amekaa kitako, hakutaka kunyanyuka. Wakaja kumwambia Rasulullah, hebu sema naye ngamia wetu. Mtume hamasa ala udhunai jamal, akanong'ona katika masikio ya ngamia. Kisha baada ya hapo ngamia akanyanyuka haraka haraka huku anatetemeka, akakubali kubebeshwa mizigo, akawa anakwenda. Wakamuuliza, ya Rasulullah, madha qulta liljamal, umemwambia nini ngamia? Akasema qultu laha, nimemwambia ngamia, ittaqillaha fi ahlik fa innaka ghadan satamut, muogope Mungu, wasikilize jamaa zako, kwani kesho na wewe utakufa. Aliposikia kilima kile akatetemeka, akawa tayari kuwasikiliza watu wake. Ngamia anasikiliza kauli ya Mtume. Sisi walaqad karramna bani adam, hatumsikilizi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni miujiza michache katika miujiza mingi ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa nayo. Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu aliona miujiza ya barakatu taam kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati Mtume alipomwambia Abu Huraira, waite wenzako watu wa Sufa tuje tunywe maziwa, na maziwa ni machache katika chombo kidogo. Akamwambia Abu Huraira, wape mmoja mmoja. Akawapa kila mmoja, anakunywa, anamwambia kunywa mpaka utosheke. Anakunywa, baadaye anamwambia mpe wa pili, wa pili anakunywa na watatu, mpaka watu wa Sufa wote wamemaliza kunywa. Mtume akamwambia Aba Huraira, baqiya ana wa anta, nimebaki mimi na wewe. Sasa ishrab ya Aba Hirra, kunywa wewe. Akanywa Abu Huraira, haamini anayatizama yamo, kunywa, amekunywa, kunywa tena, amekunywa, mpaka mwisho anasemaje? Ya Rasulallahi la ajidu lahu masaghan, hakuna njia tena ya kupita, hayapiti tena maziwa haya, hayapiti, kumejaa maziwa kidogo tu, lakini ilikuwa ni barakatu taam kwa dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wewe ukitaka chakula chako kiwe na baraka, ita watu wengi katika chakula hicho.
Mtume anasema barakatu ta'am ma kathurat alayhi al-aidi, baraka ya chakula ni pale kinapozidi mikono mingi. Lakini kwa leo chakula kila kikiwa na mikono michache ndio unachokipenda wewe. Ukienda harusini unauliza kabisa, sahani moja ya watu wangapi? Ukiambia leo wanne wanne, unasema ah, kwani ukuona harusi ya fulani wewe? Ilikuwaje sahani mtu mbili tu? Manake ndo anakutia machungu, manake wewe ufuate kama fulani. Kumbe mkila wanne na watano na kila wakiwa wengi ndio chakula kile kinapata baraka. Fulani bwana katua pa sahani moja, kisahani chenyewe cha biriani ndio hicho, eti watu watano. Kama una uwezo si useme hapana. Anatekeleza ile sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Anasema barakatu ta'am kathurat alayhi aidi, na kila watu wakizidi ndo, lakini watu kila wakipungua ndo wanavyopenda. Tumekuwaje sisi watu? Ajabu, mambo yetu sisi kinyume kinyume kabisa yale aliyosema Mtume kwetu sisi tu. Hata Mtume anasema mtu akija akigawa tende au halua au nini, mtu hana ruksa ya kuchukua tende mbili mpaka aambiwe chukua ya pili, ndo achukue ya pili. Bwana chukua. Lakini sisi katika kugawana, wewe utachukua mkono mzima, wenzako wanachukua moja moja, wewe vipi utachukua mkono mkofi zima? Au wakati wa kugawa halua, ile halua mara nyingine kama watu sio kujizuia, mtu anaweza kuchukua yeye sahani nzima, kwa sababu kuna mikono mingine imekuwa kama pauro. La haula wala quwwata illa billah. Mwenye kugawa halua mara nyingine sema jamani, haifai, wenzenu hawajapata. Basi utaona anatia kidole, sijui kidole hiki au kile, anatia hiki, baadaye anaiteka ile halua yote yote, alafu inajaa hapa, sahani yote imejaa hapa. Basi wewe huna haya, wenzako watakula nini? Na ukitaka ubarikiwe, waite wengi, mpate kitu kidogo, nyote mwe mnabarikiwa katika kile chakula. Lakini leo Ramadhani, zamani wanasema hapa Unguja na miji mingi ya ukanda wa pwani, miji yote ilikuwa na tabia hii ya watu wanafutari nje. Kama hapo Mlandege utaona sasa hivi kunaanza kutandikwa majamvi katika vichochoro hivyo, watu wanatandika majamvi, alafu kunawekwa sasa vyakula aina mbalimbali. Na hii sio Unguja tu, hata Mombasa, hata Lamu, hata mwezi uliopita kama miezi miwili nilikwenda Burundi, kuna sehemu inaitwa Buyenzi, pale ndo kama ndo chimbuko la Waislamu wa Burundi. Basi walikuwa wanatoa historia, wanasema hapa zamani ilikuwa kila pembe ya barabara wazee wanatandika mikeka. Akija mtu kutoka aqsa albilad anakuja tu anakaa hapa anakula anaondoka. Kesho wewe unafunga, lakini unajua saumu yangu mwisho wake iftari mahala fulani. Kumbe hata huko pia ilikuwa tabia ndio hizi hizi tabia za Uislamu, kutoka Buyenzi mpaka ukija Dar es Salaam au Zanzibar au Mombasa au Lamu, ndio tabia zetu. Lakini leo nenda kama utaona hali hizo, mtu anachukua pleti yake alafu anaingia kama si chumbani, anaingia mahali popote, haonekani na mtu yote mwingine, ili atakayepita pia asimuone leo kala nini. Ilikuwa watu wanapelekeana visahani vya chapati na halua na keki lakini leo visahani vya umbea na udaku na uheke, basi ndivyo vinavyotawala katika majumba ya majirani. Hakuna kingine zaidi ya hicho. Turudishe ile hadhi ya Uislamu, turudishe ile hospitality na ukarimu. Tukijiuliza leo, kutokea aianze Ramadhani umemfutarisha watu wangapi? Japo sio kwa kumuita nyumbani kwako, kumgaia senti kidogo, umwambie itakusaidia katika futari. Wangapi umefanya mpaka sasa? Utakuta Ramadhani leo inakwenda kujigawa mafungu makumi haya ya katikati, bado wewe unakula wewe tu, unakula utakula utakula mpaka utaingia kaburini. Hujatosheka kula wewe, mgaie mwenzako kidogo, japo wewe manake unapenda zaidi futari fulani, na wewe wape watu wale upate kushirikiana nao katika fadhila zile. Shamail za Bwana Mtume ni nyingi, na inshallah kila mara tutakuwa tunadondoa kidogo kidogo. Kwa wale wasiomjua Mtume miujiza yake watapata kumjua, na itakuwa challenge kwa makafiri. Mwenyezi Mungu kwa leo atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Leo darsa tumalize mapema kwa kuwa kuna shughuli nyingine ambazo tunataka kufanya insha Allah. Darsa kesho itakuwa Masjidu Salam, kwa sababu tulichukua siku moja pale tuliposafiri kwenda Pemba. Kwa hiyo tutalipa siku hiyo kwa darsa ya kesho, badala ya hapa tutakuwa Masjidu Salam, na kesho kutwa tutarudi tena hapa hapa insha Allah. Tunapata baraka za kubadilisha misikiti yote na Mwenyezi Mungu atatuenezea wema na maghfira kutoka kwake. Kwa hiyo darsa zetu zinaendelea kama kawaida, na hapa Masjid Barwan tutakuja kesho kutwa baada ya salati al-asr siku ya Alhamis insha Allah. Nadhani hilo limeeleweka. Allahumma inna nasaluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli bir was salamata min kulli ithm wal fawza bil janna wan najata minan nar. Allahumma arham mautana wa mauta al muslimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa askinhum fil janna. Allahumma in kanu muhsinin fazid fi hasanatihim wa in kanu musii'ina fatajawaz an sayyi'atihim. Allahumma iftah abwab as-samai li arwahihim wa ati kutubahum bimayaminihim waj'al quburahum rawdatan min riyadil janna birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawma al-qiyamati innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma ishfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ishfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ishfi mardana wa marda al-muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin walhamdulillah.